Ukisikia mipaka ya Tanzania kuripuka plus 255 Bongo, ni sasa hivi of course. Unajua ukiingia kwenye mtandao wa Instagram kuna vitu vingi sana vinavyoendelea sasa hivi. Ni vitu vingi vipo trending kinoma noma. Mimi pia nikachagua nikusogezee tu hii taarifa ambayo pia ni taarifa ambayo ukiingia kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram lazima utakuta, yani lazima ukiclick tu ile application ya Instagram lazima utakuta na post ambazo hizi watu wanaendelea kuzireposti, wanaendelea kuziweka huko. Ni Harmonize pamoja na Mwakinyo back in the days hapo siku almost kama ni wiki moja nadhani kama sikosei. Kuna post ambazo zilitembea zikionyesha wakijibizana, Harmonize pamoja na Mwakinyo bwana, wakitamaniana kuwekana ulingoni. Tunajua Harmonize ni msanii, si ndio? Lakini Mwakinyo ni bondia. Umeona? So baada ya wao kuona kama mbona tunaweza tukapigana. So kuna video ambayo sasa hivi ina trend hapo ambayo pia unaitazama hapo kupitia video yako hapa. Ni Harmonize wamekutana na Mwakinyo sehemu fulani hivi ya gym, kuoneshana ubabe. So kwa upande wa Harmonize kupitia page yake rasmi ya Instagram ameweza kuposti hii video siku ya leo na kuweka caption ambayo inasindikizwa na maneno ambayo of course mimi ndio hayo maneno nimeyapenda sana. Anasema, I first thought he was joking. I got serious, so I'm taking this fight for one major reason. I want to help people who fight cancer and special needs. I know everyone is excited to witness this fight, but it's free money for me. At least I can use the money to save people's lives. I thank you God, your son is ready. Akikubali asilimia 40 zikasaidia watu wenye uhitaji na mpiga kama mtoto. Umeona? So yeye ameonesha, Harmonize ameonesha kwamba hata haya mapigano yatakapotokea yeye kupigana au kupanda ulingoni na Hassan Mwakinyo, basi asilimia 40 atazitoa kwa ajili ya kusaidia watu ambao pia wana uhitaji. Umeona? Watu wenye kansa pia, umeona, na wale watu wenye mahitaji maalum. Umeona? So hii kitu bado inaendelea viral kinoma noma, bado inaendelea kutembea kwa upande wa Hassan Mwakinyo. Yeye pia aliweza kuposti siku ya jana na kusema tukio alilolifanya jana Chimanogo au Harmonize na timu yake ni tukio la kusikitisha sana kwa mashabiki zangu na watu wangu wa karibu. Imenipa ugumu sana kujielezea kwa watu kitendo cha yeye kuja kwenye gym yangu kwa makusudi, ambapo kwa kipindi chote hawakuwa na kawaida ya kuja mahali hapo. Nimepokea SMS nyingi au simu nyingi za watu walioumizwa na hili na inisikitisha sana kuwa yeye ndiyo mkosaji na anajifanya ni victim. Umeona? So bado caption hapo chini inaendelea, ni waraka mrefu sana, umeona? So tu nisikupotezee muda kidogo, ili kidogo unaweza kuingia pale ukaisoma vizuri kwa ukaribu. So nani yupo ready kwa ajili ya kupokea hili pambano? Of course Miriam Odemba kupitia peji ya Harmonize amecomment akasema mnachekesha sana, please fanyeni kazi da. Umeona, yeye kidogo akaenda against kama na wao, lakini wengi wameonesha kabisa kupenda hili pambano liweze kutokea. Umeona, wewe pia unadhani hili pambano litakuwa poa sana au ni nani atashinda kwenye hili pambano? Ambaye pia yupo kwenye game ya Bongo Flava Harmonize au yule ambaye yupo kule kule kwenye mapambano ameshaingia kwenye ulingo zaidi ya mara 20 mara 30, siwezi nikazungumzia sana. Umeona? Unadhani ni nani anaweza akashinda? Harmonize akishinda itakuwaje? Au Mwakinyo akishinda itakuwaje? Comment yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV, wanaita Geita Finest, Mr. Code 133 morning himself. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. Pia unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia Kiswahili TV Online, lakini pia kwenye mtandao wa TikTok tunatumia the same Kiswahili TV Online, the same as YouTube nimeshakwambia tunatumia Kiswahili TV.
Dakika mbili tu. Dakika hizi. Dakika hizi. Dakika hizi. Dakika hizi wewe. Wewe ni champion babu. Wewe ni champion. Wewe ni champion. Wewe ni champion. Mimi mwenyewe nakubusu hadharani. Nakubusu hadharani babu. Nakubusu hadharani babu. Hadharani. Hadharani.
Na kukisi. Mwambieni mchumba mwenzenu. Wewe cheza unapocheza au serikali bwana
Picha ya mazoezi mkuu. Kwaje wewe unaleta watu wasenga wasenga hapo uongozi?